President Martha Karua aje aseme na sisi.
Asante. Asante, asante.
Leo amekuwa mama wa Kimijikenda, karibu.
Asanti sana dada, asanti sana. Hamjambo wapendwa wa Kinango. Hamjambo watu wa Samburu. Asanteni kwa kuja kwa wingi. Tumesikia mengi na tutasikia mengi zaidi kutoka kwa kinara wangu Raila Amolo Odinga. Lakini kabla aje hapa, ningependa kunena machache ya kwamba kuambia mama wote wa Kenya, hii nafasi nilipatiwa ya kuwa mgombea mwenza si yangu peke yangu, ni kwa niaba ya kila mama hapa Kenya, na ni kuonyesha ya kwamba kinara wangu ako na heshima kubwa kwa akina mama wote. Wale wengine wakitoa madharau na matusi kwa akina mama, Raila ameonyesha kwa vitendo, sio kwa matamshi, kwa vitendo na kwa matamshi ya kwamba ako na imani na heshima kuu kwa akina mama. Mimi nawaomba kura zote za akina mama, kura zote za akina baba na vijana na kila mtu kwa nyumba ziende kwa Raila Amolo Odinga, na yeye anaheshimu kila Mkenya, na ndio maisha yake yote amepigania haki za Wakenya kijumla, na mmekula matunda ya jasho lake. Akapigania ukombozi wa pili, tukapata katiba mpya. Na kabla ya kupata katiba mpya, wakati tulitaka kuondoa uongozi wa kimabavu, Raila akajitolea kuidhinisha Rais Kibaki, akasema Kibaki tosha, akaongoza Wakenya kuwa nyuma ya Kibaki ndivyo awe rais wa Kenya. Na tukakula hiyo matunda ya uchumi wa Kenya kuamka, kisha tukapata katiba mpya wakiwa bado wanashirikiana kwa Grand Coalition Government. Na sasa ndio tunaongea juu ya ugatuzi na juu ya gavana wa Kwale. Profesa Boga hangekuwa na hiyo nafasi ya kuomba aongoze kaunti ya Kwale bila ugatuzi. Hatungekuwa tunazungumzia ile pesa itakuja kuwafanyia kazi. Kwa hivyo mshakula matunda ya jasho la Raila Amolo Odinga. Isitoshe, wakati alikuwa waziri ndani ya serikali ya Kibaki, waziri wa barabara, akaboresha barabara zetu, akafanya mipango kubwa ya mabarabara, na wale wanatembea Mombasa na matauni ya Kenya mumeona barabara za ghorofa. Kweli au si kweli? Hizo zote michoro ilipangwa wakati wake, na zingine kama Thika Super Highway zikajengwa wakati wake. Yeye ni mchapakazi. Kwa hivyo una uhakika ukimpatia nafasi atakufanyia kazi. Yeye ni mpenda watu, una uhakika shida zako zimeandikwa kwa roho yake. Hata lala bila kutatua shida zenu. Ukipatia mtu kazi, lazima ujiulize rekodi ya huyo mtu inakaa namna gani. Kwa Raila sio kubahatisha, uko na uhakika. Wapinzani wetu wanakuja na maneno tamu. Ni rahisi sana kutamka maneno matamu wakati unataka kitu, lakini binadamu msimjue kwa matamshi peke yake, mjue pia kwa tabia zake. Uangalie wapinzani wetu wamekuwa na nafasi kwa serikali, nafasi ya uwaziri, nafasi ya deputy president. Miaka hiyo umekula matunda gani? Kama mtu hawezi kutenda jambo lolote akiwa kwa serikali, anajifanya mwingine ndio peke yake ako kwa serikali, lakini Ameweza kupata utajiri, sababu akiingia hakuwa vile aliko. Unaweza kujifanyia maneno, lakini huwezi kufanyia wananchi chochote. Hiyo ndio njia ya kumjua mtu. Ukipatia mtu kama huyo nafasi, ataendelea kufikiria mambo yake wewe mwenyewe na hata kukumbuka wewe hata kidogo. Tena kama huna heshima kwa mawaziri wenzako, sababu deputy president pia ni waziri, si ni kweli? Si wanakaa kwa baraza la waziri na mawaziri? Walikuwa wanakaa kwa baraza la mawaziri hata wa sasa, sababu juzi juzi nilimuona kwa picha akiwa kwa baraza la mawaziri na walikuwa wanakaa na Wamalwa. Kama wewe unatusi wale mnafanya kazi nao na ni wadosi kama wewe, pia unamkosea heshima mdosi wako rais. Wananchi nao utawapatia heshima kweli? Si utawakanyanga? Mimi nawaomba, ukiona tabia ya mtu jihadhari ukiwa mbali. Ukienda kumpatia nguvu atakukanyanga wewe mwenyewe. Mimi nataka muelewe hata hapa, sababu mko na mashule na nimeona watoto wengi wakienda lunch. Shule haiwezi ikawa na headmaster wawili, ni mmoja peke yake. Deputy ni deputy, ni msaidizi. Na mimi kama running mate niko tayari kuwa msaidizi wa Raila Amolo Odinga, na sio kwenda kujifanya kama mimi ni co-president. Mtu akijifanya kazi isiyo yake, hiyo nyumba haitakuwa na amani yoyote. Na kwa hivyo hiyo tabia imezuia tupate matunda ya serikali iliyoko, kwa sababu kukiwa na mvurutano, si ni sisi tunaumia. Mimi naomba kama mtu amejionyesha ya kwamba hana heshima, asikaribie kuomba uongozi kwa wananchi, na akikaribia na muomba kwa heshima, mkatae watu wa aina hiyo. Na sisi tuko wazi, chunguza tabia ya Raila Amolo Odinga siku zake zote, uone ni mzalendo wa kupigania Wakenya. Chunguza Martha Karua, chunguza hawa wote wako hapa, na utaona wote umekula matunda yao. Na wale wote walikuwa kwa serikali ya Rais Kibaki, wale walifanya uchumi wa mke wako hapa, na wale hawako wanaendelea kutupatia support. Kwa hivyo wale wote wachapakazi wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Chunguza wale wako kwa ndugu zetu, na watambua ni wapinzani wetu, lakini ni ndugu zetu, sababu hata wao ni Wakenya. Na kwa serikali ya Raila Amolo Odinga sisi hatuna chuki, sababu mzee wetu hana chuki. Sisi hatuna kiburi, hatutoi vitisho, tunatoa ujumbe kwa wale, sababu Rais mtarajiwa amesema tukiingia atanipatia wizara ya haki na masuala ya kikatiba. Natoa ujumbe kwa wenzetu, wapinzani wetu na ndugu zetu. Sisi hatutawatisha, tutawalinda kama Wakenya wengine, sababu hata wao ni Wakenya. Kwa hivyo sisi tunataongoza na njia ya kushikanisha Wakenya wote, na ndio unasikia jina yetu ni Azimio la Umoja. Umoja ni muhimu sana. Bila umoja nchi haiwezi ikaendelea. Nikimalizia, mambo ya ufisadi, wizi na uporaji wa mali ya umma, hata tukimwambia tutampatia nini, bila kupambana na ufisadi hakuna kazi inaweza fanyika. Mnataka maji hapa Kinango, kazi ya maji haiwezekani bila pesa. Mnataka mabawa ndivyo maji ya mvua iweze kuhifadhiwa, muitumie wakati kama huu. Tunataka kupiga njaa marufuku. Tunataka mambo ya matibabu, elimu ya watoto wetu, mipango ya aina yote. Yote haiwezekani bila nini? Ikiwa pesa ya umma ni ya kutajirisha watu wachache, waweke pesa yetu kwa mfuko, wajifanye mabilionea, hakuna kazi itaendelea.
Na ukipatia watu wametajwa na uporaji wa mali ya umma, wewe unajipeleka kwa shimo. Wenzetu, tukijiweka kwa shimo wakati huu, itatuchukua muda mrefu sana kutoka. Pengine sio karne hii, ni karne nyingine. Mimi nawaomba jifikirie, fikiria mtoto wako, kizazi kijao. Turudishe Kenya kwa njia bora, kwa uongozi bora, ndivyo muinuliwe kiuchumi, kimaisha, na hata madini yenu na haki zenu ziwe zimelindwa sawa sawa. Kwa hivyo basi tutaendelea tu, machine bado inaendelea. Kwa hivyo munionyeshe ni wangapi wamekubaliana nami ya kwamba rais wa tano sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Nionyesheni, nionyesheni, nionyesheni. Ay, asante. Ndivyo nimuite. Niko na ujumbe tu kidogo. Ikiwa iko watu mbili tatu hawajaelewa, sisi hatutawalaumu, wako na haki ya maono tofauti, lakini hatutachoka na wao. Kesho tuwaambie hiyo maneno, kesho kutwa tuendelee mpaka walio wengi tuone tumesimama zote kupigia Azimio kura. Tumekubaliana hivyo? Sasa bila kukawia, nimwite kinara wangu, rais wa tano Raila Amolo Odinga.